Ndio.
Ila samahani, inawezekana kuna wengine hapo sisi labda nifika kanisani nabadilisha jina. Mimi nimetokea kwenye familia ya Kiislamu nafahamika kwa jina Salma.
Unafahamika kwa jina la Salma.
Ila nimeokoka na mpenda Yesu, nimebatizwa,
Wow. Ulikuwa Muislamu na ulikuwa unaitwa jina Salma. Ukaokoka, sasa hivi unaitwa Esther.
Esther.
Haleluya. Piga Yesu makofi mazuri. Ehe. Karibu sana dada Esther.
Nilikuwa nasumbuliwa na kichwa muda mrefu sana, kama kuanzia 2017 hivi.
Kuanzia 2017 ulikuwa unasumbuliwa na kichwa. Ehe.
Nilipofika Dodoma 2011 nikafikia kwa mama yangu mdogo, nikawa naumwa hivyo, niambia twende kwenye maombi. Sasa ile nguvu ya Uislamu ile kuniondoa kunipeleka mimi kanisani ikawa ni ngumu sana. Lakini nilikuwa Dar es Salaam, nikamwambia bwana mama, mimi nataka nirudi unipeleke kanisani.
Ehe.
Kichwa mbona kinanisumbua kwa muda mrefu.
Ehe. Mungu akafanya nini mpaka umekanyaga mahali hapo kwenye madhabahu hii? Mungu akatenda nini?
Nikamwambia mimi basi baada ya kuamua sasa nikaokoka. Lakini kichwa kinanisumbua bado. Akaniambia basi twende tukatafute miwani 2017.
Kwa hiyo kichwa kilianza kuuma 2011.
2007 mpaka 2017 ndo nakuja kupimwa sasa, navaa miwani rasmi.
2007 mpaka 2017 ndio unaanza kuvaa rasmi miwani 2017. Ehe.
Nimeenda nayo siku hiyo niko pale, mchungaji akanifuata akaniambia wewe uache kuvaa miwani. Nikachukulia kama masiara vile. Tupo kwenye mafungo ya siku 21. Mimi nilichelewa.
Kwenye siku 21, mfungo wa siku 21.
Nilichelewa nilikuja kujua siku ya pili. Nilianzia hapo hapo, maana yake mimi nilifunga siku 20.
Ehe. Ehe.
Kwa hiyo nikaanzia hapo hapo. Kwenye hizo hizo siku 21 ukaniambia acha kuvaa miwani.
Ukaambiwa wewe uache kuvaa miwani. Ehe.
Mimi nikachukulia kama masiara. Sasa kule kuna mwenzangu kule nyumbani, mimi nikija hapa naambia huko nakoenda wewe nendaga tu. Naambia wewe baki, mimi naenda. Nilichokiona huko mimi nimekiona sasa hivi na miwani sivai. Akaniambia uvai, naambia mimi sivai. Nikaweka kweli pale nikaachana nayo.
Kwa hiyo tokea hapo umeambiwa acha kuvaa miwani, hapo hapo ukaacha kuvaa miwani.
Yaani kitu nilichokishangaa sasa, miwani ilikofikia, nilikoiwekea mtoto afikiri, lakini miwani imepotea. Yaani nimetafuta ndani miwani hakuna.
Haleluya! Piga Yesu makofi mazuri. Neno moja tu, acha kuvaa miwani hiyo ya macho utaona vizuri. Na akachukua tu akaacha hapo hapo kwa imani. Haleluya. Sasa hivi havai tena miwani, na alipoweka imepotea. Haleluya. Kuna mpango wa shetani ambao unapandikiziwa ili uvitumie, lakini sio sahihi. Haleluya. Unaona vizuri lakini nakwambia vaa miwani. Mateso hayo. Chochote ambacho kimepandikizwa kwako, ambacho ndio kukitumia, ambacho sio cha kimungu, acha kiondoke kwa jina la Yesu.